Hali gani ndugu mtazamaji, leo tunakutana tena katika kipindi chetu cha kutembelea kitabu chetu cha Moto wa Chinalilo. Asalamu alaykum, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutazungumza msemo mmoja muhimu sana kutokana na matukio yaliyotukuta. Leo tutaongelea msemo mmoja tu kwenye kitabu hiki ambao unasema aukile aniyoha. Aukile aniyoha. Maana ya maneno aukile, aliyetoka, aniyoha, anatisha. Katika nchi yetu ya Tanzania tumeondokewa na mwenzetu Dr. John Pombe Magufuli ambaye alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wamakonde kwenye kitabu hiki ambacho hutakiwi kukikosa wamezungumzia msemo huu wakiwa na maana ifuatayo. Kwa sasa hivi wenzetu wa Kristu walikuwa kwenye mfungo wa Kwaresma kwa siku 40 na hivi jana tu wamehitimisha na kumalizia kwa Pasaka. Hawa wote waliofunga vizuri wanategemea kwamba siku wakifa wanakwenda mbinguni. Lakini hivi karibuni wenzetu Waislamu wataingia kwenye mfungo wa Ramadhani ambao na wao watafunga kwa siku 30 na baadaye kuna zile sitaswali, lakini mwisho wa yote wanamalizia kwa Idi. Idi ile sikukuu ya Idi, kwamba mtu ameshamaliza toba yake, amemwomba Mwenyezi Mungu msamaha, nategemea kwamba akifa kwenda kupata pepo, anakwenda mbinguni. Sasa Wamakonde, msemo huu wa aukile niyoha ulikuwa na maana zifuatazo. Kwanza, mtu yeyote ambaye yuko mbali na wewe, aliyesafiri, aliyefariki, aliyekuwa mbali kwa njia yoyote ile, anatisha, hafai kumzungumzia kwa namna mbaya, wala usimjadili na kumweka kwenye mazingira mabaya. Na hivyo nchi yetu imempoteza jemedari wetu Dr. John Pombe Magufuli. Hatujui huko anakoenda anaenda kuwa kwenye fungu gani. Kwa hiyo tunamuombea tu kwa Mwenyezi Mungu amweke kwenye mikono salama, aende mbinguni, aende peponi, lakini au mwombozi wetu atuombee nchi yetu ya Tanzania iendelee vizuri, ambayo sasa imeshikwa na jemedari mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Yeye akawa mwombezi wetu ili nchi yetu endelee kwenda mbele kwa namna yoyote ile. Mama Samia Suluhu Hassan apate busara, apate hekima na kila linalowezekana ili aweze kuongoza nchi yetu vizuri. Sasa Wamakonde wanasema aliyetoka anatisha, kwamba aliyetoka kwenda kokote kule usimseme vibaya, kwa sababu anaweza kuwa ameenda nchi fulani akashikwa akatunzwa kutokana na corona siku ngapi, au akawa amepata ajali, au akawa amekosa kitu fulani kinachohusiana na usafiri wa kurudi pale. Kwa hiyo usimlaumu kabla hajafika mtu ambaye ametoka nje ya wewe akawa ameenda mbali. Kwa hiyo Wamakonde leo wanatukumbusha kwamba mtu yeyote ambaye ametoka kwenye macho yako, amesafiri, umemtuma au amejituma au ameenda mahali, kama yuko mbali, usimsemee huku mabaya na kuanza kumlaumu kabla hajarudi. Upate naye mawasiliano, ujue kimemkwamisha nini, ndio unaweza ukamlaumu. Kwa hiyo Wamakonde wanapenda tuwaombee wenzetu waliotangulia mbele za haki, lakini wale ambao walifunga kwenye Kwaresma na wamemaliza Pasaka, tuwaombee waendelee na tabia njema hizo hizo ambazo wameahidi kwenye kiti cha kitubio. Lakini pia wenzetu Waislamu ambao wanaelekea kwenye Ramadhani, basi wakimaliza mfungo wa Ramadhani waendelee kuishi maisha yale yale matakatifu ili nchi yetu iendelee kuwa na amani na utulivu kwenye mioyo yetu. Tunachoomba ni usalama wa mioyo yetu, roho zetu zikae vizuri, na hapo ndipo chanzo cha amani kinapoendelea. Watu wasiingie kwenye vitu vya kutisha wakatuharibia nchi yetu. Tunawaomba Watanzania wote tuendelee kushikamana katika kipindi hiki, tumpe ushirikiano wa kutosha rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ili aweze kuongoza vizuri nchi yetu na wasaidizi wake wote aliowateua na anaoendelea kuwateua. Mungu ibariki Tanzania, tubariki na sisi wote. Ndio maana Wamakonde anasema aukile aniyoha. Asante sana.
Tanzania.